Boniface Mwangi has just been arrested. I can confirm to you that he has been arrested by the DCI officers.
So I'm not, I'm innocent.
So what are they saying? What are they saying?
Msiogope.
What are they saying?
Protest.
What are they saying?
Activist Boniface Mwangi is in police custody.
Ruto must go.
Plainclothes officers arrested him this evening at his Sema Ukweli office in Kilimani.
And he's being arrested on charges of, according to reports, charges of terror. Yeah, of course, if you've been organizing deliberate vandalism of people's properties and those kinds of things, then this might be perceived by the DCI officers as an act of terror. Therefore, we're waiting to see how that one goes.
Boniface Mwangi ni mtu ana face terrorism charges na pia arson. Unajua noma iko wapi? Usikii saa mazee zile maandamano zimekwanga zikihappen, zimekwanga na violence ingine ngori, na ujue Murkomen alikuja akasema kitu ya kwanza ni serikali inajaribu kupinduliwa. Kitu ya pili Murkomen akasema ile violence yenye imekwanga ikihappen kwa maandamano haitawahi onekana tena. Na kitu ya tatu Murkomen akasema ikikam kwa wale watu wenye wana finance na kumobilize wasee waingie kufanya shughuli za kupindua gavana za kucause violence itakuwa ni noma. Na sasa hiyo shughuli imekuanga wale watu wenye wanashikwa na maandamano mazee wanapigwa na terrorism charges. Sasa ujue hata si ati ni Boniface Mwangi peke yake, si unakumbuka pale hivyo Thika Law Courts mazee vile ilikuwa ni ngori. Aya, lakini leo tu focus jo na story ya Boniface Mwangi. Mahali hata story ya Boniface Mwangi iko a day after Boniface Mwangi kuhusu Samia Suluhu. Tunakumbuka Samia Suluhu, kuna ile story Boniface Mwangi alipatiananga vile aliendanga TZ ile time ya ile kesi ya Tundu Lissu wenye mpaka akina Martha Karua alikuwa anafukuzangwa, unakumbuka? Then sa Boniface Mwangi akasema alishikwa akatochariwa. Sasa Boniface Mwangi na Agatha ule activist wa Uganda, usikii saa mazee wamesue gava ya TZ na wanataka walipwe 1 million USD, hiyo sani do ya Kenya. So unaweza imagine do ngapi ya TZ? So sijui mazee nyinyi mkiangalia kama kuna any connection, eh? So nakumbuka Besigye mazee alishikiwa wapi? Kenya, na anakuanga tu ndani mpaka wa leo. So itakuwa tu ni kutegea mazee, ni kucheki ni aje, but hata penye na cheki story yangu mingi iko ni kuna activist huyu anaitwa Hussein Khalid. Eh? Hussein Khalid mazee na cheki anasema ati walitrail ile gari yenye Boniface Mwangi alikuwa mpaka DCI headquarters, juu sati ni ma DCI ndio tunacheki vile wamekuwa kisearch keja, ndio wenye walikuja kuingia kwa keja ya Boni kidogo kidogo kwenda kufika DCI headquarters wanapata hayuko, kumbe ako wapi? Kumbe sasa ako pande ya Pangani. So itakuwa tu ni kungoja mpaka kesho. Kesho sasa ndio kupelekwa kotini, ndio tujue ni aje. But sana cheki history ya Boniface Mwangi kama kawaida iko tu na ma mixed reactions. Watu wako zile za ni ukweli, wacha gava ifanye kazi yake investigate. Kama Boniface Mwangi ana any connection atawachiliwa, lakini saa kuna wale wenye wanasema kama hawa ni maactivist wanajaribu kunyamazishwa hii design. Hata Okiya Omtatah nimecheki akisema ati kwenda kushika mtu mwenye anafanya peaceful protest, hiyo ni kuviolate article 33 37 of the constitution. Unacheki. So Omtatah anasema ana call for the immediate release of Boniface Mwangi. Yo, wewe una feel aje about hiyo story ya Boni mazee? Boni jo hata sidhani kama amerecover from ile ordeal yenye alituambia Samia alimpitisha tena ndio amerudi tena ndani. Hey, uanga ni mbaya jo.
Majamaa, hii nayo ni bulanda sasa nini? Lakini mmoja asajulikana kama Boni au naye amekapitia. Wewe sasa jua vile tunabanja sahi, mafedi wa DCI wameenda kwa area yake hapo Lukenya, wameshamround wamemunasa. Wewe jua hatunampeleka wapi? Unampeleka headquarter. Inasemekana ati hao jamaa nikawa wanataka kucharge jamaa na terrorism. Mimi nakwambia ni bulanda. Na hiyo yote ukichunguza utapata inakamilika shughuli ya nini ya Gen Z. Utasikia ameambiwa yeye ndio financier. Mimi nakwambia ni bulanda mjamaa, lakini pia wasi wa DCI wanapenda woman one. Wanapenda woman man amenaswa na mafedi wa DCI, si ati nini. Mimi nakwambia ni bulanda.